So, househelp ako na shida gani?
Nani?
Si Njambi.
Oh, huyo. Hiyo siwezi kuambia.
Oh, kwa nini?
Doctor patient confidentiality.
Na uko sure alikuwa amekuja hapa kama patient?
Si ndio? Anaweza kuwa amekuja hapa kama nini nyingine.
No, it's alright if you insist.
Tulia Mina. There's nothing to worry about.
Unajua ni sijaona madaktari wengine wakishikwa mikono na patients wao, so. Kwani hao wasee huniona mi toastaje, eh? Wanaona sioni kenye wanaendelesha. Wanafaa kujua hiyo kitabu ya ujanja wanasoma, mimi ndio author. Wacha waendelee tu kujibamba.
I said relax. It's okay.
Ni sawa, actually. I had come for my stash for the week, so. Thank you very much. Tutaonana baadaye.
Haina mambo.
Sawa, bye.
Ah, sema nisikia matiroka.
Mi niko confused wallahi.
Confused kwa nini?
Njugush, nikuulize, niko in a relationship ama niko single?
Ukiona hauko sure kama uko kwa relationship ama hauyuko, either uko kwa relation board ama relation canoe.
So story yetu ilisha tu hivyo mi na wewe.
Wakati ulinitoka, nilichukua siku moja na nusu kujifunga kukula na kunywa. Nikasikia njaa. Nika move on.
Njugush, mi nilikutokaje? Si nilikuambia tutake break kidogo alafu tuendelee.
Wakati wa break time, a lot happened. Japi happened. Wewe story yako ikaisha hivyo, imagine.
So kumaanisha mi ni move tu na life.
Unataka Njugush ajichore tattoo it's over ndio uelewe chenye anasema?
Imetokea wapi?
Sister, ulisha fashion kama zile jeans za freezer. Accept and move on.
Hey.
Brother, hapo umecheza kama bayana. Huyu dema anajisikianga kama zile bairo za thao 8 sana.
Ala, karibuni watu wangu. Nawasaidiaje?
Mpepe wangu ako na headache ya mgongo, sijui nini mbaya.
Kuna labor pains ama?
Hizo zinashikanga wafanyikazi. Tukimbilie Atwoli ama.
Unasikiaje mami?
Nasikia tu mauchungu chungu kwa mgongo, alafu appetite pia imepotea. Alafu pia nasikia movements funny funny kwa tumbo.
I suspect uko karibu kupata mtoto. Hiyo mimba yako ni ya miezi ngapi?
Wewe, si unaongeleshwa na daktari?
Oh. Ah, mi bado sina mimba.
Mko na jokes, namaanisha wewe Turu.
Mimba tena daktari? Mimba itoke wapi?
Na hii iko hapa ni nini?
Ai daktari. Light skin haiwezi kuwa na kitambi jamani.
Turu. Uko serious?
Na sasa last year yote tumeshinda tukipigana na corruption na El Nino. Time ya kupata mimba ingetoka wapi?
Okay, uko sure kabisa kabisa una mimba?
Bado. Labda huyu. Mimi naye mimba nayo sina.
Okay, sawa, twende. Twende tufanye test ndio tujue.
Unafanyia hapa ndani?
Tunaenda hapo kwa lab.
Okay.
Hata nilikuwa nataka kutoa simu nikupigie tu simu tu saa hii.
Usi waste credit yako. Sote tunajua kutoka kutoke kwa sheria, tusinta tuijii vizuri vile.
Ah, by the way, pole. Unataka ka off day ama?
Off day ya nini?
Si nilikupata kwa daktari ama ulikuwa tu ziara zako?
Ai, mambo ya doc na mimi acha nayo. Kazi nitafanya. Ni nini?
Njambi, unajaribu nini?
Kujaribu nini?
Ulikuwa umeenda kufuata nini kwa daktari?
Tulikuwa na agreement. Akina Onyo atoke kwa hizi streets ama ni mwageuga. Mi bado naona akiuza.
So ukaenda kwa daktari ndo akusaidiaje?
Isikushtue.
Sawa?
Njambi, unajua wewe ni msichana mzuri tena tena msupu. Eh? It will be very very shameful hii urembo yote ikigo to waste, eh? So jaribu kuchezea chini, eh? Chezea chini. Sawa mama? Sawa.
Hey, Wakisii wenzangu wanitakii. Wananitoka sababu niko na kazi na bibi wawili. Daktari, kumbe ni chap chap.
Technology mtu wangu. Siku hizi mambo ni haraka faster.
Unaweza kuwa umepata nini? Unajua na suspect siku hizi kula kula maembe bila kuosha inaweza kuwa imeniletea cholera. Alafu nasikia ni kama nimebeba imenti house kwa tumbo.
Toru. Hiyo imenti house umebeba ni mtoto.
Ati nini?
Uko na mimba my dear. Sasa tunapaswa kufanya scan ndio tujue ni ya miezi ngapi.
Wabe kakie. Vaminto. Nkieke.
Uko sure hizo results ni zangu?
Ni zako kabisa. Na nikikuangalia hivi na approximate labda ni miezi 8. So in a couple of weeks mtoto atakuwa nje.
Dokta, hakuna vile anaweza kaa kaa ndani kidogo at least tujipange.
Hii itakuwa ngumu baba, lakini usijali atakuja na sahani yake.
Hiyo sio shida. Akipenda hata anaweza kuja na karai. Shida ni nini tutaweka kwa hiyo sahani?
Usijali, Mungu ataprovide. Lakini nikuulize, unakaje miezi yote bila kujua kuna mimba?
Sasa mimi ningejuaje na sitaishika mimba?
Ah, usikonde. Anyway, mnahitaji kudiscuss hii story. Niwape time kidogo mpange mikakati. Si ati mtoto anakuja leo afternoon.
Wacha tu discuss.
Ah, sasa Kalekye.
La, mheshimiwa, umenijua aje?
Ai, acha nikwambie mimi ni watu kidogo sana kwa mtu amesijui.
My pleasure. Sikujua ulirudi.
Ai, mimi nirudi kitambo. I think hata niko na wiki kadhaa huku.
Ah, hiyo ni sawa.
Ah, na by the way nimefurahi sana kukuona. Na kuna kastori kingine mimi nasikia kajanifurahisha hata kidogo.
Story gani?
Eh, sio story Njambi anashinda akisema fanye fanye.
Kama
Mimi hata sijui, mimi yako kajina hata siwezi kuambia, nasikia hiyo.
jina gani?
Anasema wewe ni wale mademu mnaendanga kwa wanaume, mnawafurahisha and then mnapewa pesa.
Yaani ananiita
Hapana, usiseme kwa nguvu watu wakusikie.
Aki nitaua hiyo sokwe.
Hapana, hata usistuke, eh? Mimi niko na dawa yake. Sinasikia siku hizi anazungukanga kwa streets akiuzia watu madawa.
Eh, nimemuona siku kadhaa.
Very good, eh? Na simu yako iko na kamera. Sasa kile utafanya, wewe ukimwona tu akiuza, mpige picha. Alafu unitumie kwa WhatsApp, sawa?
Hizo nitakusukumia.
Eh, wewe nitafutie tu hizo picha. Alafu utaona vile nguruwe hujikaranga na mafuta yake mwenyewe. Sijui hata usiende kumpigia makelele ati sijui nini sijui nini. Hapana. Wewe nitafutie tu hizo picha.
That's my boy. Nilijua hizi niagusha.
Ah, wewe ni person of interest. Siwezi kuangusha. So ulikuwa unadai aje?
Nataka kurahisisha maneno.
Nakusikiza.
Nataka tutengeneze pesa na tukatu middleman.
Aha.
Huyu mtu ajui hizi streets vile mimi nazijua. Ndio maana anaenda akiandika kila mtu. Na unajua vile hii biashara iko sensitive.
Ah, hapo nakubaliana na wewe.
Tung'oe huyu mtu wake. Mimi nitaendelea nikiuza hizi burungo kwa sababu ile siku atakosana na magun, si ndio tutakuwa kwa shida.
So, apart from Onyi, nani mwingine anafanya kazi?
Watu wengi sana. Nikianza kaunti sitararapa. Na plus hii story ni bambi.
Ah, usijali. Hiyo biashara tumefungia hapa.
Kwa hiyo tumng'oe.
Hiyo stock nimempea ndio ya mwisho. Kuanzia leo tunadeal mimi na wewe.
Good boy. Kuja hapa. Aya, baadaye.
Ah.
Trufena, unataka kuniua?
Pole sweetie, kusema ukweli hata mimi nimejisurprise.
Unawezaje kaa na mimba hizo siku zote unakosa kujua ni mimba?
Yenyewe hapo intelligence yangu iliniangusha kidogo.
Sana, si kidogo. Na ni suspect hiyo ni mimba. Nika ignore. Terrible mistake.
Si Sasa juu ishafanyika, tufanye aje?
Kwanza itabidi tusikizane kitu moja. Huyo mtoto hatuwezi mlelea hapa Nairobi. Otherwise mmoja wetu atakufa na njaa.
So tuhamie Kinoo
Itabidi nimekusukuma Kisii.
nao bibi yako mwingine.
Itabidi mmecheza tag team. Ukifika huko na yeye anakuja huku. Hadi ile siku mtoto atakuwa mkubwa kidogo.
Sawa basi, nitaenda. Haya basi, ladies and gentlemen, wakati wa kucheza low profile imefika. Itabidi niondokee kiasi, but when all this is over, I'll be back like I never left. Asanteni sana kuwa wa loyal, na juu ya hiyo story na wadedicate loyalty pledge. Peace. I'm out.